Na mtazamaji, naye msichana mdogo wa miaka 11 huko Mwihoko, eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, anauguza majeraha ya moto. Msichana huyo alichomwa maji moto na mama yake mzazi kwenye jaribio la kuficha unyanyasaji wa kijinsia wa miaka mingi kutoka kwa babake wa kambo. Mtazamaji, tunakutahadharisha kwa baadhi ya picha kwenye taarifa hii ni za kutamausha. Mary Mwoki na taarifa hii ya kutamausha.
Mwili wake mdogo umeungua vibaya, ngozi yake ikining'inia kuanzia kiunoni hadi magotini. Kila mwendo unamletea maumivu zaidi. Inaarifiwa kuwa mama yake alimtupa yeye na mdogo wake huko Mwihoko, kaunti ya Kiambu na kutoweka. Kwa zaidi ya miaka miwili, babake wa kambo huko Murang'a alimdhulumu kimapenzi na kumtisha. Alipojaribu kumweleza mama yake, mambo yaligeuka kuwa jinamizi. Usiku mmoja, mama yake alichemsha maji mtungi mzima na kumwagia mtoto huyu akiwa amelala, akijaribu kuficha ushahidi wa mateso hayo, kisha akatoweka.
Sasa mimi nikasikia mtoto wangu anasema, hebu nionyeshe tena. Na mimi nikataka kufikia sana ni nini hii inaonyeshanwa. Ndio mtoto wangu Nyagia akaniambia, mamu haujui, unjaona huyu amechomeka na huku mashushu ana na ana mpaka na huku nyuma. Kaanza kulia, juu sikuwa najua kama huyo mtoto ako hivyo.
Na tungependa hatua huyu mzee tunasikia alikuwa analepu huyu mtoto, na hata huyu mtoto kuambia mama yake, badala ya wachukue hatua, mama yake anachemsha maji, anachoma huyu mtoto ili kufichilia evidence. So,
Nancy Njeri aliwachukua watoto hao baada ya kugundua kuwa hawakuwa na pa kwenda. Hakuna ndugu au mzazi aliyejitokeza kuwachukua, wenyeji hapa wakidai haki itendeke.
Hawa watu wachukuliwe hatua, hata watu wa familia, kwa sababu hata wakati walisikia hiki kitendo hakuna hatua walichukua ili kufuatilia huyu mtoto. Na kama ni miaka 2, tunasikia ni kama miaka 2 huyu mtoto amepitia kwa hii hali.
Amechomeka vibaya sababu hata sehemu zake za siri anajisaidia na njia moja. Ikiwa ni yenye ni ya haja ndogo, anaenda tu na hiyo ya haja kubwa.
Wananchi wa Mwihoko sasa wanaitaka serikali kuwakamata mama na baba wa kambo wa watoto hawa. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.